Waajiri wao. Sheria hiyo inapendekeza kuwa baada ya masaa ya kazi mwajiri asiwasiliane na mwajiriwa wake. Tupate taarifa.
Sheria mpya inayopendekeza mwajiri kutompigia simu au kumpatia mwajiriwa kazi wakati wa muda wa ziada imeibua la seneti likianza kukusanya maoni kutoka kwa washikadau.
Properly, Mr. Speaker. And Mr.
Kulingana na seneta wa Nandi Samson Cherargei ambaye anataka bunge la seneti kupitisha sheria hiyo, inamruhusu mwajiriwa kupuuza mawasiliano yote kutoka kwa mwajiri wake. Kipengee cha sheria hiyo, mwajiri kutowasiliana na mwajiri wake au hata kupokea simu kutoka kwa mwajiri, mwajiriwa kulipwa muda wake wa baada ya kazi, la si hivyo mwajiriwa atalipa kima cha shilingi 500,000 au hata kufungwa kifungo cha mwaka mmoja. Sheria hiyo mpya inamwezesha mwajiriwa kuwa na muda wake wa kibinafsi. Na huku kipengee hicho sheria kikileta hisia miongoni mwa Wakenya, hapa nchini Wakenya wamekuwa na hisia mseto.
So the bill does not really allow that flexibility, and I think it's not just going to be good for the employee, but it will be also bad for that employee.
I support the bill because it gives the employees need to have a right to rest. I myself, I give my employees adequate time to rest. It's in an orderly way.
Hata hivyo, mkurugenzi mkuu mtendaji wa shirikisho la waajiri humu nchini Jacqueline Mugo amerai seneti kutopitisha sheria hiyo mpya, kwani sehemu mojawapo kusambaratisha sekta ya biashara.
Ni kipengee ambacho kimeleta hisia mseto miongoni mwa Wakenya, wengine wakikipigia chapuo, ilhali wengine wakipinga, wakisema kitaleta hasara kazini. Macho yote yakielekea bungeni iwepo watakipitisha au la. Robert Chacha, LookUp TV, Nairobi.
Naam, mtazamaji, tukizamia siasa.